Ni kujilamba bara na pwani, washazoea.
Eh. Washa?
Washazoea.
Bwana, ilikuwa ugumu aina gani? Au mechi ilikuwa nyepesi?
Mechi nyepesi sana. Ukweli kabisa. Leo nitazungumza, mi huwa na uheshimu mpira mara zote. Leo nazungumza wide and open. Tumecheza mechi rahisi zaidi ambayo tumecheza kwenye mashindano haya, na ndio maana umeona tumetumia vijana kwa wingi. Vijana wa under 20 ndio wametushindia hii mechi, heshima kwao, kina Lobogasti, Kiobia, kina Twalib, kina Ashraf Kibeku na wengine wote ambao wameshiriki kwenye mchezo. Lakini kazi kubwa ambayo imefanywa na seniors wa timu kama Aishi Manula na kina Himidi imetugea kile ambacho tumekitaka. Lakini hebu niambieni kuhusu lile dubwana lile Jibwe Jefte Ibwe Kitamba la Bola, umeliona?
Mzee. Ndio na.
Eh?
Bwana, leo naona tofauti, unaona kuna mafeni hapa, mipira imebebwa. Mlikuwa mtaki hata kutumia hisia huko.
AC zilikuwa hazifanyi kazi.
Eh.
AC kidogo zilikuwa zinasumbua. Vijana wetu walikuwa hawataki AC, sio kwamba AC ilikuwa hazifanyi kazi. Vijana wetu wamesema sisi hatutaki AC, tunataka tupigwe feni. AC tumeshapigwa kule Verde zinatosha. Kwa hiyo tukawaletea na feni zao wajipepee.
Mnakuja na mbinu za hatari sasa hivi.
Za kawaida sana hizo, labda kama hujui mpira Amani, lakini mbinu za kawaida sana hizo. Utoto ni muhimu.
Mashabiki wengi wanaongea wanasema kwamba wamenyimwa penati clear dakika za mwishoni. Wanasema kwamba Azam FC imebebwa na mwamuzi.
Ujue fisi akitaka kula mwanaye anaanza kusikia anasingizia mbuzi, anasikia harufu ya mbuzi. Sisi nafikiri ni watu ambao tunapaswa kulalamika sana. Na mimi naomba niliaddress hili jambo. Waamuzi wa Unguja watuangusha sana. Yaani sijui ni namna gani wana officiate hizi mechi na unaona wamevaa beji za FIFA, I don't know. Lakini kiukweli wanalitia aibu shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar kwa sababu wanapambana kuhakikisha vijana wetu wanapata nafasi, wanawa creditize huko kwenda kupata hizo badge za FIFA na nini, lakini they are a disappointment to Zanzibar football kabisa kabisa. Offense ambayo amefanyiwa Zidane, ulikuwa unategemea red card. Kuna mtu kaniambia nizungumze kuhusu Lawi alifanya naye offense ambayo ilikuwa nzuri. Of course me I don't appreciate mtu kufanya foul, lakini tufanye maamuzi pale inakotakiwa. Kwa nini lile goli lilikataliwa ambalo tulifunga kipindi cha kwanza? Lakini nafikiri mimi nimeondoka na yale maneno kwamba tulikuwa tunatamani kuiona fainali ya Simba na Yanga. Wao watachaguana waliobaki, lakini fainali ya kwanza anacheza wa kwanza aliyetangulia ni Azam FC.
Tumeona vijana, mmeanzisha vijana wengi kwenye mchezo huu.
Twalibu, Kibeku, Lobogasti, hao watatu. Alafu kuna Caleb na wameingia watano, mchezo watano.
Watano. Performance yao tumeona toka kwenye mechi za kwanza wamefanya vizuri sana na leo walikuwa kwenye Mzizima Dabi ambayo imehamia hapa Zanzibar. Unaweza ukawaambia nini kutokana na kile ambacho wamekifanya?
Kiukweli mimi ni muumini wa soka la vijana. Mimi ni muumini mkubwa sana wa soka la vijana na ni captain wa heshima wa timu ya vijana ya Azam FC under 20 na under 17.
Na kapteni wao pia.
Hilo vijana wangu wanajua. Kilichotokea mimi mwenyewe kiliniogofya kidogo. Napenda kuona vijana wanapata nafasi, lakini kwa sababu mwalimu safi safi safi.
Wape hongera tu.
Ya saizi au ya kesho asubuhi? Asubiri basi kwanza, nauliza. Ya sasa hivi au ya asubuhi?
Sasa hivi.
Si link eh?
Naondoka sasa hivi ya kwa sababu siwezi kubaki,
Si link ya sasa hivi. 11 asubuhi unakuwa ushafika. Ngoja kwanza. 11 asubuhi unakuwa ushafika na ulilala kwenye ceiling, alafu ikifika saa 2 ushafika nyumbani, ushabadilisha, unaendelea na shughuli zako za kujenga taifa.
ila niwapongeze akademi yenu ya soka inaendelea vizuri.
Safi.
Umeona vijana wadogo pale, kikosi cha kwanza kilichocheza leo hawazidi wachezaji watatu, wengi ni vijana.
Safi. Hiyo kweli. Kweli.
Hii ni message kwa klabu nyingine kuwekeza kwenye soka la vijana.
Safi.
Hiyo ni credit inakuja kutoka moyoni mwangu.
Na mimi natoa salamu zangu. Simba timu mnayo, benchi limenyooka, viongozi lele lele. Shikilieni hapo hapo.
Tunashukuru.
Asante. Mimi si kwani nimesema vibaya?
Eh.
Kuna sehemu nimesema kitu kibaya?
Eh.
Kuna kitu nimesema kibaya?
Eh.
Wewe baba, mbona unacheka?
Bana, naona umemwambia pale Dr. Mo atachagua boti ya kupanda.
Kuna ceiling inaondoka saa 6:30 usiku leo, tulichelewesha kidogo kwa sababu kuna mmoja lazima alikuwa arudi. Sasa sisi kwa sababu ni VIP Royal, sisi huwa tunapanda zile boti za mchana. Tunaondoka na K8, K7, K6, K4, boti pendwa ya Sheikh Said Salim Bakhresa Said. Unanielewa sijui? Lakini kwa sababu tulikuwa tunajua anayeondoka nani, tulichelewesha ceiling leo, ataondoka na meli ya mizigo.
Mmeshatangulia kwenye fainali. Kesho mchezo wa Young Africans pamoja na Singida Black Stars. Yoyote aje.
Sisi kwa sababu tumejiandaa kucheza haya mashindano na hatujawahi kuogopa mechi wala hatujawahi kupangiwa mpinzani. Timu yoyote ambayo itakuwa tayari kukutana na sisi icheze vizuri, ishinde nusu fainali yake kesho, ije kule nani Ngamani.
Nyumbani.
Ngamani. Mimi mtu wa pwani, Ngamani. Unajua mwenda tezi na omo marejeo Ngamani eh? Aje Ngamani.
Simba Simba wanaondoka.
Ngamani base. Au sisi hao. Au hao. Bwana
Hashimu wanawaaga Simba bwana.
Inshallah tukijaliwa mwakani tena.
Wengine hao hapo.
Chiko kanuna. Chiko hataki kabisa.
Umesema ratiba hivi?
Yoyote ambaye atakuwa anatamani kucheza fainali na Azam FC acheze mechi yake vizuri kesho, ajiandae, aje tukutane Ngamani, kwa sababu mwenda tezi na omo marejeo, na kwa sababu sisi wote wavuvi wa pweza na chaza na ngisi, basi tukutane mwambani.
Wakati Himidi anarejea Azam FC, watu wengi waliongea wakasema kwamba amekuwa mtu mzima mzee, lakini tumeona leo amefanya kazi chafu sana.
Na wamesahau kwamba mtu mzima dawa. Hiyo kazi chafu haijaanza kufanyika leo. Ilifanyika mechi ya Dar es Salaam. Sawa sawa. Ilianza kwenye mechi ya Dar es Salaam na mechi zote ambazo amecheza Himidi kwenye eneo lake. Timu ina manahodha, lakini tunajua inahodha wa heshima. Watu wewe uogopi mtu akiingia tu anaambiwa mkubwa kitambaa hiki hapa. Wewe ushtuki.
Na namba anapewa.
Kwa hiyo kwangu ni kitu cha kujivunia. Tunahitaji kuwa na aina hiyo ya wachezaji. Na kwenye kauli ambazo huwa napenda kuzisema ni kwamba hakuna mtu atakuja kututetea Azam FC kama sio mtu aliyotoka kwenye mifupa yetu, mtu ambaye ana DNA ya Azam FC. Usitegemee litatoka jitu huko likakwambia mimi hapa mipango, unajua muongo. Yoyote ambaye amecheza Azam FC anafaa kuwa kiongozi, anajua mizizi ya timu. Mchezaji ambaye amecheza Azam FC tukaona kuna haja ya kumrudisha kundini, tumlete kundini. Watu wenye mifupa yetu na DNA yetu ndio watakaotupambania. Hawezi kutoka mtu huko tu out of nowhere.
Mmeingia fainali, tutegemee kuona wachezaji ambao wametoka kwenye AFCON wataweza kujiunga mara baada ya kesho, mmoja akipatikana kuingia kwenye fainali, au mtenda na silaha hizi hizi?
Wachezaji wetu waliokuwa AFCON tunawapongeza, wamefanya kazi nzuri na timu ya taifa na wametuheshimisha. Hawatacheza fainali, watakuja kuwasapoti wenzao.
Vijana
Kuwepo watakuwepo, hawatacheza fainali. Hii mbanga mlioiona leo ndo ile ile.
Kweli.
Subiri uone. Mimi kwa ninatupaga maneno, mimi naheshimu mpira, mimi naujua mpira. Naheshimu mpira. Leo peke yake kuna sehemu kidogo tu ndio nilijua sijui mpira. Ibenge kaeka under 20 wale wa kutosha, tunaambia mkubwa mechi na Simba, akanambia subiri uone, na nimeona kweli. Leo ndo nimejua kuna sehemu kidogo sijui mpira, lakini mpira
Jose Kitambala.
Jefte Ibwe Zakana Nzakazi Mobali Teli Susu na yo mbongo kila na nyiwa Amani Complex.
Kuna mmoja alipiga na nikasema la Hashimu huyu anasubiri apige style.
Palibaki kidogo pale ndo nilikuwa nanyanyuka pale nipige ile alopiga Mkapa ile. Palibaki hivi tu nilikuwa nishasimama. Lakini haikuwa risk, ilikuwa bahati mbaya.
Bwana, la mwisho performance ya Aishi Manula. Tumeona msimu uliopita alitumikia Simba, lakini kuna matatizo yalikuwa hivi na hivi ya kucheza sana mechi nyingi, lakini sasa hivi anatokea Azam FC na leo alikuwa na performance nzuri sana akiwa golini.
Nitakwambia maneno mawili, sentensi mbili. Moja ya Kimombo, moja ya Kiswahili.
Tuanze.
Hii ya Kiswahili ndio nitaanza nayo, alafu nitamaliza na ya Kimombo. Ya Kimombo nakupa mtihani ubaki nayo uende ukaichakate. Ukipata jibu baki nalo. Sawa sawa. Aishi ni golikipa bora miongoni mwa magolikipa bora ambao amewahi kutokea hapa Tanzania. Ana heshima kubwa sana kwenye mpira wetu, ana heshima kubwa kwenye klabu yetu na anastahili kuwa pale alipo leo. Leo na hata mechi zote ambazo amepata nafasi ya kucheza. We are very happy with him. Tutaendelea kumsupport kwa nguvu kwa sababu tunajua chachu yake kwenye timu kama mchezaji senior ni miongoni mwa vitu ambavyo vitatufanya tuende vizuri. Ya Kimombo, the best revenge is to get the best out of you. Bas.
Bwana, shukrani sana.
Thank you very much.